Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Yes, kama kawa, asante kwa ambao unaitazama Global TV. Time nyingine tena tunakutana kupitia exclusive interview. Mimi naitwa Junior Msango, lakini pia asante kwa ambao unaendelea kuisubscribe channel YouTube yetu ambayo ni Global TV, lakini pia kama bado hujafanya hivyo, hakikisha unasababisha vitu kama hivyo. Niko na Young Killer, mshikaji wa Hunijui, na anasababisha vitu vingi. Tutapiga naye story mbili tatu, inakuwaje?
Shwari, niambie.
Fresh vipi?
Fresh.
Naona track na hang zaidi nini na bang.
Ndivyo inavyotakiwa kuwa.
Nimeona mzee baba pale umemtupia mtu mzima Dully Sykes, lakini pia nimemwona umemtupia Benpol mule ndani. Kwa nini watu hao wawili umewasababisha katika track moja?
Sababu ni wasanii wakali na ni wasanii ambao walitakiwa kuwepo katika ngoma kali kama ile.
Mwenye macho mbiwi tazama askari, we kipusa nipitie mbali, ya Musa mpe Musa, haya Musu Kaisari.
So
Kila mchezo kwangu fainali, magumu yapiti peke yako, hakuna ambaye hajatoka mbali. So usiniletee pressure na kweli.
kama ile. So hicho ndo kikubwa kilichonipelekea kwenda kufanya nao. Ni watu ambao wana inspiration na ni watu ambao collab zao zote zimekuwa nzuri kabisa.
Kabla ya kufikiria kuwaweka watu wawili hapo, ulifikiria kumweka nani?
Hao ndo walikuwa walengwa. Sikufikiria mtu mwingine yoyote zaidi. Hao ndo nilowalenga na ndo walokuwepo.
Tumeona umesababisha kwamba hii ngoma imeachiwa kwenye account ya YouTube channel ya Wanene. Umeitupia mule, na pia ile ulofanya na mtu mzima kutoka Kenya umeiachia mule. Kwa nini usinge kuiachia kwenye YouTube channel yako?
Ilikuwa na matatizo kidogo, so nafikiri kazi zitakaoanza sasa hizi zitakaa kwangu kwa sababu akaunti yangu iko vizuri sasa hivi.
Ni account ilihakiwa au ilikuwaje?
Matatizo ya kimtandao, matatizo yaani mapassword mtu kasahau nini na vitu kama hivyo.
Na mapokeo ya ngoma mtaani kwa upande wa viewers unaonaje wewe mwenyewe?
Wale ndo mashabiki wa muziki wangu, wale ndo wapenzi, na kama mnavyojua mimi huwa najaribu kuangalia watu wanaonifuatilia vizuri zaidi. So wale ndo wanaonifuatilia, mimi sinunuage viewers wala nini. Yaani wale ndo wenye mapenzi ambao wametoa bando lao kwa ajili ya kutazama wimbo wangu.
Wimbo umewachia kimya kimya. Sijaona kiki hivi na vile kama washikaji wengine wanavyosababisha. Nini tatizo mzee baba?
Usitegemee kuona kutokana na reality ya maisha yangu ambayo nimejiwekea, ndo yako hivyo. Muziki wangu umekuwa ukijieleza zaidi tofauti na maneno tu na kiki na vitu kama hivyo.
Kacho yani kwetu sie safi sie, wetingisho utakavyo, watu wakupatie, usizingue tunapalie.
Vitu kama hivyo.
Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa sana kwamba sasa hivi Young Killer anavimba, hataki kufanya kolabo bwana. Mwanadafada yule analalamika, Sister P, kolabo alikupanga wewe umezingua, alafu bado unataka kazi zake uzisikilize nini na nini. Ikoje? Hebu tuiweke sawa.
Kazi zake nizisikize zipi yani?
Kazi ambazo anadai kwamba ulikuwa unamtumia, unamwambia akutumie kazi zake ili uweze kusikiliza kama vipi inafaa kufanya kolabo, lakini pia ukurespond lolote, amekuomba sana.
Nishaizungumzia hii kitu mpaka nimechoka kiukweli, kwa sababu yule sister alinicheki siku hiyo nilikuwa nasafiri, kanicheki niko airport, nikamtajia mpaka siku ninayorudi, nikirudi tutafanya. Siku nilorudi nilirudi siku moja before birthday yangu. So kulikuwa kuna pilika pilika nyingi ambazo ilibidi niweke kwa sababu nilikuwa nimeandaa show na nimemleta msanii kutoka Kenya, Khaligraph. So nilikuwa na purukushani nyingi kuwapelekea watu kadi, kutengeneza bana, sio light, ukumbi, sio ni yani mapurukushani mengi. So ile day ambayo nilikuwa ndo na yeye ndo nimemwambia ndo narudi. So alinicheki sana, nikamwambia bwana nicheki kesho kutwa kwa sababu na kimeo changu kesho na niko race, yani sijatulia, nimechelewa kurudi yani kutoka safari. Fresh fresh. Imefika baadaye anipigia tena simu, oya vipi mwanangu, dude bwana kwa uhakika nini? Nikamwambia mwanangu tutie uzungu kuna hili. Nimekwambia ni check kesho.
Kutwa tuchekiane kesho kutwa basi. So hicho ndo kilichotokea, hakunicheck tena, ndo nimekuja kusikia malalamiko kama hivi.
Na sio kwamba umevimba ukamkatalia kabisa.
Siwezi kufanya hivyo kwa sababu yule ni sister ambaye amekuja kwenye game kitambo, ni mtu ambaye ana inspiration nyingi, kafanya mengi sana kwenye game yetu, sijamfikia hata robo, so siwezi nikafanya hivyo. Namheshimu sana na respect kazi zake hivyo. So ni misunderstand kwenye kazi ilitokea pilika pilika, na yeye alivyo, the way I respond alivyoipata ndo tatizo, lakini sina tatizo naye na appreciate kazi zake.
So fresh, tumeona HUNIJUI imesababishwa pale YouTube, lakini pia inafanya fresh. Washikaji kibao wanafanya request, lakini pia ni ngoma ambayo inakimbiza sasa hivi. Show ya kwanza tuitegemee wapi?
Popote inaweza ikawa Dar es Salaam, inaweza ikawa mkoani, tutegemee inshallah wiki ijayo.
Moja kati ya mstari ambao umeuandika mule katika ngoma yako ambao unapatikana, unasema unamhukumu kifo mtu ambaye anataka kujiua, lakini pia ye mwenyewe ameshindikana. Ulikuwa unamsema nani pale?
Kuntukana mano na mhukumu kifo mtu alitaka kujiua ikashindikana. Alishasema mama, binadamu abaya haisia anaweza ziba mdomo alafu akajifanya asikie.
Namsema mtu yoyote ambaye hata wewe ni kama mtu ambaye hakutakii mema, unapenda utangazaji afu anakupa kazi ya utangazaji akiamini kwamba anakuchosha, na wakati wewe ndo kitu yani ndo ulichokuwa unakihitaji ukifanye. So nilikuwa nazungumzia mtu yoyote ambaye anaweza akafanya kitu akaona labda aidha, kwa mfano nazungumza, sije nikanukuliwa vibaya, labda mtu anaweza asipige ngoma yangu, umenisoma, kwa sababu zake ambazo binafsi yeye anaziona, akaona kwamba kanikomesha, na wakati mimi pia nilikuwa sitaki yeye apige kazi yangu kwenye sehemu yake. Ni mfano, lakini wasichukue vibaya. So ni msemo ambao unaweza kutumika sehemu yoyote ile. Yaani ni kama pia unaweza ukawa na mtu labda unachat naye WhatsApp kakublock kwa sababu zake ambazo anazijua, akaona kakuweza, kumbe wewe mwenyewe ulikuwa unachat naye basi tu. Yaani wewe mwenyewe ulikuwa upende. Yaani ni mstari, yaani ni punchline.
Na sio kwamba umemchana mwingine hivi. Unajua wewe ndo mwandishi.
Kila mtu ana tafsiri yake, kwa sababu nimekupa mifano miwili mitatu, ndio unaweza kuwa tafsiri yako pia vile vile, na tukaenda na maana yako pia ikawa sio mbaya. Kwa kama wewe umefikiria hivyo, inaweza ikawa ndo hivyo na ndo hivyo hivyo.
Fresh bana, asante kwa time yako.
Shukrani sana. Yeah.
Bana, maneno kama hayo hapo ambayo ameyazungumza mwenyewe Young Killer, lakini pia mimi sitaki kutia maneno mengi. Fanya hivi kutufuata kupitia Facebook pamoja na Instagram kama Global Publishers. Lakini Young Killer, mimi nataka tuimalize hivi. Mimi nikuachie mic.
Ha.
Najua unibina.
Mwene macho mbiwi tazama askari, weki pusa nipitie mbali, ya Musa mpe Musa haya Musu Kaisari. Kila mchezo kwetu finali, magumu yapitie peke yako, hakuna ambaye hajatoka mbali. Yeah, what up Tanzania, it's me again, your boy Young Killer hapa, Msodoki handsome boy, so kwa na matunzo, au sio bwana? Mtu mwenye AKA zake, AKA ndimi, yani uchachu wangu ndo tamu wake, so mwake, au sio bwana? Unaangalia wimbo wangu mpya unaitwa HUNIJUI featuring Benpol pamoja na Prince Dully Sykes. Enjoy. Hala.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.